RichMavoko baada ya ukimya wa muda mrefu tangu atoe ile mini tape yake, amerejea leo ambapo ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram video ambayo inamuonyesha akiwa studio na producer kutokea South Africa, lakini ana asili ya nchini Malawi, anaitwa Gemini Major, na ameweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram. Wapo huko Johannesburg, South Africa, alafu ameandika still session with Gemini Major, new music on the way, hashtag full tape. Sasa kwa sababu alishatoa mini tape, hapa kinachokuja sasa hivi inaonekana yupo kwenye maandalizi ya kutoa full tape. Ilikuwa ni nusu tape, sasa hivi anatoa tape kamili, au vipi? Na unaelewa tena Mavoko amekuwa ni mtu wa kutoa kazi, anapotea kwa muda mrefu sana. Kabla ya kutoa mini tape, unakumbuka alipotea karibia kwa mwaka na zaidi, akaja kurejea na hapo ndo akaja na uongozi mwingine mpya, mini tape ikatoka, na baada ya hapo promotion, and then akawa kama yupo kimya hivi. Sio kwamba kwenye mitandao alipotea, no, this time kwenye mitandao alikuwa na post kama kawaida, ingawa sio sana, kwa sababu post yake ya mwisho kabla ya post hii ya leo ilikuwa ni March 18, ambapo aliposti kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na baada ya hapo amepitisha siku kibao mpaka leo ambapo amekuja kushare video hii ambayo inamuonyesha akiwa studio na Gemini Major, producer ambaye yuko huko South Africa lakini ana asili ya Malawi. Ameshafanya kazi na wasanii wakubwa sana kutokea huko South Africa kama Cassper Nyovest, Nasty C, Nadia Nakai, kuna Ricky Ricky, Major League DJs na wengine wengi sana. Kwa hiyo ni producer ambaye ameshatengeneza heshima yake. Ameanza kazi rasmi mwaka 2010. Kwa hiyo toka hapo amekuwa akishiriki katika project mbalimbali za wasanii, au sio? So Mavoko ameweka hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram ikiwa ni maandalizi ya full tape.
Yeah, bila shaka itakuwa ni kazi nzuri kwa sababu kama unavyoona amekuwa kimya kwa muda, lakini tunaelewa kwamba ukimya wake kwa muda huo wote ilikuwa ni maandalizi ya kuwapa mashabiki kile ambacho pengine wanapenda. Na unajua anakwambia kimya kingi kina mshindo, na mara nyingi mtu anapokuwa kimya ni wazi kabisa kuna mengi ambayo pengine anayaandaa kwa ajili ya watu wake. Mavoko unaelewa alivyokuja na mixtape yake ile ya ilikuwa poa sana, watu waliipenda, lakini akaahidi kwamba kuna full tape ambayo itakuja. Kwa hiyo kipindi hiki ndio muda ambao pengine yupo anaandaa kazi zake, na unapoona mtu anapost kitu mtandaoni kuhusu either album au EP, basi tayari kwa asilimia nyingi hiyo kazi imekamilika. Kwa hiyo bila shaka kazi za Mavoko naona sasa hivi kwa asilimia kubwa itakuwa zipo tayari, sema tu katika wakati wa kumalizia malizia. Lakini pia kuna mtu mkubwa producer huyu ambaye amefanya kazi na wasanii wengi, kwa hiyo bila shaka yupo kwenye mikono salama na amejichimbia huko kwa Madiba kufanya kazi. So naamini mashabiki watakuwa na hamu sasa kusubiria Mavoko anakuja na vitu gani safari hii.
Alright. Sawa, una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini kama wewe ni shabiki wa Mavoko basi tukwambie kaa tayari, kwa sababu Mavoko yuko huko South Africa ambako amepiga kambi kwa ajili ya kumalizia hiyo full tape yake.